Kwa hiyo haya ninayofanya yako ndani kikatiba, ni uhuru wangu wa kuzungumza. Sijavunja sheria, sijatukana mtu, sijafanya jinai yoyote, sijafanya upotoshaji, nimeeleza facts and figures. Na siku nitawaambieni mambo ambayo nitatoa takwimu hapo, na nitatoa nikiwa very careful kwamba sitavunja sheria kwa maana hiyo, au sitatoa taarifa ambayo ni potofu. Kwa ndio ninachokifanya. Kwa ni haki yangu kuzungumza. Shule ya uongozi ni kitu mimi nimekipenda, ninasema hivyo, na nalianza kuongea shule ya uongozi kabla hata ya mwaka 2015. Mabepari wapo, mabeberu wapo, wanaiba. Na wanaiba bila kuona haya, wanaiba. Umenielewa? Wanaleta migogoro, tugombane. Wakati mwingine wanaweza kuwa wanahonga viongozi wetu wa Afrika, wanahongwa, wapo, ni kweli, wako wanahongwa, wanahongwa, wanahongwa ili watu wakwepe kodi. Wakati mwingine inafanyika Afrika. Na mimi kama a true Pan-Africanist, na ukiwa mwana CCM, let me tell you, ukiwa mwana CCM wewe sio raia wa Tanzania tu. Naenda kwenye ahadi ya mwana CCM, ahadi ya 9 nyongeza ya kwanza, nitakuwa mwanachama mwaminifu wa CCM na raia mwema wa Tanzania na Afrika. Mimi am an African citizen. Siwezi kukaa hapa na furahi kuona Kongo inaibiwa na mabeberu, halafu tunatishana hapa, oh, usizungumze kuhusu mabeberu. Usizungumze kuhusu mabeberu kwa sababu sisi tunataka urafiki na mataifa ya nje, kwa hiyo usizungumze kuhusu mabeberu. Are you serious? Oh, please give me a break. Yani hebu niache kidogo. Mabeberu mimi nitawaendelea kuwapiga vitu vizito mpaka watakapotambua Afrika sio shamba la bibi. Africa is for Africans. Let me tell you, Afrika ni kwa ajili ya Waafrika, na ni lazima Waafrika wote tusimame imara, na hasa katika kupigania na kuutetea na kuukamata na kushikilia uchumi wetu, mapinduzi yetu na uhuru wetu wa kiuchumi kwa faida ya watu wetu. Actually watu wanatakiwa kuwa wanakuja hapa Afrika kutuomba msaada, sio sisi tuende kuomba msaada nje. No, that is very wrong. No, it is very wrong. Nina ushahidi. Kesho naenda, wiki ijayo naenda kuambia bungeni. Yako madini mengine katika nchi zaidi ya 192, yako Tanzania tu. Hawasema sisi masikini, masikini, tunaomba msaada, msaada, msaada. Na hapa una uzembe unafanyika. No, it cannot be. Kwa hiyo nikaeleza pia kuhusu historia ya viongozi katika kulinda maslahi na rasilimali za nchi ya Kongo kidogo, hata hapa Tanzania. Lakini nikaeleza kuhusu kule Angola kuhusu habari ya Futungo. Hii Futungo ilitaka kuniletea shida kidogo, lakini nafikiri baadaye nilieleweka. Futungo ni kikundi kimezunguka wakuu wetu wa nchi, ndio Futungo kule Angola. Yaani kunakuwa kuna kikundi kama cha kifamilia hivi na jamaa zao na rafiki zao, hao ndio wanauishi urais. Futungo Angola kule. Hao ndio wanapiga hadaa, ndio wanakwepa kodi, ndio wanakula mazuri ya nchi na wanakula hivyo vitu kiasi kwamba wanasahau kukusanya kodi. No, that is very wrong. Futungo. Na nikaomba sana hapa Tanzania tuwe makini, Futungo isije. Tukilegalega Futungo itakuja hata hapa. Basi wakanipiga piga fitina huku na kule, lakini kama kawaida si unajua mimi ni mwepesi wa kujua hii fitina, nikaikwepa ikaenda, nikaikwepa ingine unaipiga ngumi inarudi na vitu kama hivyo. Sasa leo tulipofika Dodoma nimekutana kitu kimoja kimenibariki sana. Tukapita mgahawa mmoja kula unaitwa Mwambao, kwa sababu ndio tulikuwa tumefika tu, na sisi tumeondoka hatujakula wala nini, mfahamu? Kwa tumefika Mwambao tumepiga msosi pale, niko mimi na wasaidizi wangu wawili ambao hata leo tuko studio nao hapa wanachapa kazi kweli kweli. Naogopa kutaja siku hizi maana yake bwana nyang'au nyang'au hazichelewi kwenda kuwatafuta na kutaka kuwatisha tisha. Kwa hiyo na nyang'au ni watu wabaya, manyang'au ni watu wabaya, ni watu wanatisha tisha hivi watu hivi. Na mimi siku nyingine nitawasimulia kuhusu vitu hivi. Akaja mtu mmoja, baba, tunataka tu kuondoka hivi. Akasema samahani. Kwa tukashusha kioo chui. Yule baba akasema samahani, nimekuona pale unatoka kula Mwambao, nikaona nikufuate. Na jana ulikuwa Arusha, na jana ulizungumza mambo fulani kuhusu familia, ulizungumza mambo fulani kuhusu uongozi, ulizungumza mambo fulani kuhusu uongozi ni kuwafanyia wengine vitu hata kama upati faida. Jana hayo maneno jana niliposikiliza, leo hii nimekutana na kisa mkasa, vijana wawili Wapo kwenye ndoa, wamegombana na ndoa inavunjika. Na sasa huyu ndugu yangu alionifuata pale akawa kwenye nafasi ya kufua msuluhishi. Sasa ananiambia wakati anakwenda kusuluhisha na wakati anasuluhisha alikuwa anatumia mifano ya somo tulilolizungumza Arusha, lakini na yeye ni mfuatiliaji mzuri sana wa shule ya uongozi. Nilipita sehemu fulani hivi ambapo ninapanga leo nisiwaambie, lakini ninapanga kule bungeni, na kweli nimehamasishwa na viongozi pia, viongozi wangu kwamba pale ninapokuwa na masuala fulani hivi fundamental, masuala makubwa, ninaweza kuyatoa hapa kwenye shule ya uongozi, lakini pia niyapeleke bungeni, na mimi nimewahakikishia kwamba kule bungeni mimi naendelea kushiriki ipasavyo kwenye kupeleka agenda mbele. Ila tu ni vizuri watu wetu wanatakiwa wafahamu kule bungeni tuko wabunge karibia 400 na tuna wiki mbili. Kwa huwezi kila mtu akaongea anavyotaka, au wakati mwingine huwezi ukawa unaongea kila siku. Hapana, tunatakiwa na sisi ni viongozi wote, tunatakiwa tuzungumze, wote tunatakiwa tusikike, na zaidi ya yote wenzetu hasa wale wenye majimbo wanatakiwa wasikike zaidi, kutengeneza siasa kule majimboni. Kwa mimi nitaomba nafasi moja, nafikiri Mungu akipenda wiki ijayo kama tutakuwa tunaendelea na mjadala, nitaeleza hilo jambo ambalo nilipokuwa nikitoka Arusha nilipita njiani nikalijua. Aisee, ni jambo kubwa, ni jambo kubwa sana. Na mimi nikisema jambo kubwa, ninyi mnajua huwa namaanisha ni jambo kubwa, lakini nadhani tunafanya nalo mzaha kama taifa. Tunafanya nalo mzaha, na nitalisema bungeni. Tunafanya nalo mzaha kabisa. Na sisi hasa sisi tunaosaidia viongozi hatuwatendei haki viongozi wetu wakubwa. Kwa hilo bwana, mzigo huo naomba mtulie, mkae kwa kutulia, nitaushusha kule bungeni. Na nitakuwa naushusha kwa maana njema sana, kushauri serikali tusimame imara kwenye jambo hilo. Sikupata kujua ni jambo ambalo Tanzania imebarikiwa ulimwenguni, kuna nchi 192 tu, na jambo hilo nitakaolizungumza lipo katika nchi mbili tu. Do you understand? Yaani ulimwenguni tuna nchi 192 na kuna jambo sijawahi kulisikia likizungumzwa hadharani. Hapa ulimwenguni katika uso wa dunia ni nchi mbili tu jambo hilo liko. Kati ya nchi zaidi ya 192 hilo jambo linapatikana Tanzania na nchi nyingine. Sasa nisitaje ile nchi nyingine kwa sababu wajomba wanaweza wakang'amua ni jambo gani. Na mimi nimesema mkae kwa kutulia, nitaliachia kule bungeni. Tuombe Mungu tu nipate nafasi, maana kule tuko wengi. Alafu hii pia iende kwa wale ambao wanaambiaga kwa nini usiongee bungeni? Sikiliza wewe, bungeni sio tu kupiga bla bla. Kwanza tuko wengi, alafu mbili kuongea ni kwa timing. Umenielewa? Yaani naomba kiongozi, tuna kiongozi wetu kule anaitwa Mheshimiwa Shangazi. Kiongozi, naomba bwana na mimi leo nichangie. Hasa anakuwa na maombi mengi, anaweza akakuweka au kama nafasi inaruhusu na unaweza ukakosa. Kwa mimi nitamsihi, na vile nimeshaanza kwenye shule ya uongozi nitamsihi aniweke ili nikazungumze masuala hayo. Yako madini mengine katika uso wa dunia yanapatikana Tanzania peke yake. Nje ya hayo nimeyataja, na bado we are not serious kuhusu kusimamia rasilimali hiyo Mungu wetu wa mbinguni alitupatia kuwaletea maendeleo watu. Hiyo ngoma nataka kwenda kushuka nayo bungeni. Naomba Mungu sana, kiongozi wangu kule bungeni atanipatia tu nafasi, hamna tatizo.